For the past 26 years since the opening of the Kakuma refugee camp, many development activities have been showing up in the camp. And right now, many people are doing different activities, such as business activities, to improve their lives within the camp by not only depending in the food that are being provided by the UNHCR in the distribution center. They have decided to look for ways such that they can help their families at home. And right now, many business activities like motorbike has started booming in the camp, and many people are doing those activities so that they can at least help their families. And with me here, I have some of my panelists, and I want to ask them how beneficial has this business been to them. Hi, mister. Habari yako?
Yeah, my name ni nzuri sana.
So, jina yako ni nani?
Bigirimana Domisio.
Na mbona umejihusisha na biashara ya pikipiki?
Biashara ya pikipiki mimi niliamua kufanya biashara ya pikipiki kwa sababu ndio kazi naona ambayo inaweza kunisaidia.
Na maybe like shida gani wewe unapitanga kila wakati ukifanyanga hiyo biashara yako?
Shida tu ni kwa kuwa ni mapolisi ambao wanatusumbua hovyo hovyo. Wasingekuwa wanatusumbua, hii kazi ingekuwa rahisi sana, au hii kazi tungekuwa tunaifanya bila tatizo lolote.
Mwambie ukweli, polisi inatunyanyasa sana.
Na maybe like kwa siku wewe unaweza pata pesa ngapi hivi ukiona kama yani ile pesa tunaweza pata kila siku ni pesa ngapi hivi so wewe unaona unaweza pata?
Maana pesa unaweza kupata leo, kesho unakosa. Kuna wakati unaweza kupata hata shilingi 200, kuna wakati unaweza kupata hata shilingi 600, lakini kila siku sio kwamba eti tunaweza kupata hiyo pesa. Maana inaenda inabadilika badilika.
Na sasa maybe like wewe nyumbani uko na familia wangapi wenye una support kwa hii biashara yako ya pikipiki?
Mimi kwa hii biashara kuhusu familia, mimi ninayo familia kabisa. Sasa hivi mimi ni size 8.
Oh, size 8, eh? Na maybe ujumbe gani wenye unaweza tumia wengine wenye maybe wajishughulika na biashara yoyote hapa kwa wanakaa nyumbani hawafanyangi chochote? Hebu ujumbe gani, like which message unataka kutumia hapo?
Ujumbe ni kwa kuwa kama anaweza kuwa ana uwezo wa kuendesha pikipiki, anaweza kuendesha pikipiki, lakini sisi tunaomba sana sana mapolisi watuache kuwa wanatusumbua katika hii kazi, maana venye wanatuuliza hatuwezi kupata sisi.
Okay.
Kwa sababu sisi ni refugee. Yeah.
And as you can see, one of our a person who has been riding motorbike here in the camp has been doing very well in his business and is able to support his own family. And all this goes hand in hand with the help of the junior the UNHCR, so that they can also help the people who are living in the camp with their business, which is booming up in the camp. And for that, Michael Stephen reporting for the Kakuma News from Kakuma 4 Market.